Mtazamaji, wakati hayo yakiendelea kule jijini Dar es Salaam, turejee Mwanza ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewaomba ridhaa wananchi kukichagua katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ili kiweze kuleta mabadiliko ya maendeleo nchini. Chama hicho kimejinadi kutekeleza ilani yake kwa ufasaha kwa kipindi cha miaka 5, ikiwemo kuimarisha sekta ya elimu ambayo kwa sasa inatajwa kutetereka. Mwanahabari wetu Sudi Shaban ametuandalia taarifa ifuatayo.
Muinue Mzee Limo.
Harakati za uzinduzi wa kampeni za uchaguzi katika majimbo mbalimbali nchini zinaendelea ikiwa ni sehemu ya kunadi sera za vyama husika. Katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza, ananadiwa mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema Ezekia Wenje. Haswa sehemu kama hii hujipenyeza hoja kadhaa kwa wananchi.
Nawaambia ndugu zangu ambao ni wafanyakazi mko serikalini, nimesondwa vidole sana, nimeitwa majina mengi, wengine wanataka kunipandisha eti cheo. Mlikuwa wapi?
Mabadiliko haya hayajaletwa na Mbowe. Mabadiliko haya hayajaletwa na Chadema. Mabadiliko haya yameletwa na Mungu mwenyewe baada ya kilio cha Watanzania kumfikia juu aliko mbinguni huko.
Kwa utakatifu wanaouongelea, utukufu wanaoutaka, kwa sisi binadamu bado hatuna. Wagombea wetu wote bado sio watukufu hivyo. Lakini hatumtafuti baba mtakatifu wala kadhi mkuu wala shehe mkuu. Tunatafuta mtu atakayeitoa nchi hii hapa ilipokwenda mbele.
Shabaha kuu ya mgombea ubunge huyu ni wananchi kumpa fursa nyingine ili aweze kutimiza azma ya kuikomboa wilaya Nyamagana katika maendeleo.
Tumefanya kazi katika maeneo matatu. Ya kwanza, kuna kazi ambazo tumesimamia serikali ikafanya. Pili, kuna kazi ambazo tumetekeleza kwa kutumia fedha ya mfuko wa jimbo. Lakini tatu, kuna kazi ambazo nimefanya kwa jitihada zangu binafsi ya kushirikishana na wananchi. Tumefanya harambee mara mbili nzuri hapa Mwanza kwa kushirikiana na wananchi.
Katika mchakato mzima wa kampeni za uchaguzi, Wenje anawaasa wanasiasa kutotumia lugha za matusi bali washindane kwa hoja.
Na wanachadema wote na madiwani wangu nawaeleza wote, mkiwa kwenye majukwaa, hatuhitaji siasa za kutukana watu, tunahitaji siasa ya hoja kwa hoja, bamba tu bamba. Sawa? Yaani hii ni bamba tu bamba.
Mkutano huu ni mwendelezo wa mikutano mingine ya kisiasa baada ya uzinduzi rasmi wa kampeni za chama hicho kufanyika kitaifa Agosti 29 mwaka huu. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Chadema jiji tuli.